Katika mashirikiano yetu haya tumebahatika kuwa na wahisani wetu hawa kutoka Japan na wengine wapo, lakini kwa sababu tunazungumza kuhusu mafanikio katika upandikizaji figo, tuwazungumzie hawa wafadhili wetu wa Tokushukai Medical Corporation kutoka Japan. Kupitia wafadhili hawa tumeweza kwanza kupata mashine ya kusafisha figo kama Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2010, kazi ambayo alifanya Rais mstaafu wa marehemu Benjamin William Mkapa, wakati huo akiwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa kutuunganisha na Tokushukai Medical Corporation, na hawa walitupatia mashine ambazo kwa sasa zinatumika katika hospitali ya chuo. Lakini kwa kuendelea katika kushirikiana tukapata ufadhili huo wa kwenda kwenye kupandikiza figo. Katika ushirikiano wa kupandikiza figo, watumishi wetu Benjamin Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma wamepata fursa ya kufadhiliwa kwenda kusoma nchini Japan ili kupata ujuzi katika upandikizaji figo. Lakini vile vile tulipata wadau wengine, Tokyo Women Medical University, ambao katika mchakato huu wa kutujengea uwezo nao walishirikishwa kupitia Tokushukai Medical Corporation. Na kwa hivi tulifanya nao kazi kama alivyozungumza mkurugenzi mtendaji Dr. Chandika. Tangu 2018 tulifanya kazi kwa pamoja na chini na kwa usimamizi wa wenzetu hawa wataalamu kutoka Japan. Lakini wakati wakifanya upandikizaji figo katika hospitali yetu hii ya rufaa ya Benjamin Mkapa, watu wetu nao walikuwa wanajifunza kwa vitendo, lakini pia kwa nadharia, wengine wale waliopata fursa ya kwenda Japan. Kwa tangu 2018 mpaka leo tumeijengea uwezo. Ukiangalia kama alivyosema, tumefanya mapandikizi 18. Sasa 18 sio haba. Hawa watu 18 aidha wangeenda nje ya nchi kama wangekuwa na uwezo, au wangelipiwa na serikali kwa gharama kubwa kwenda nje ya nchi, lakini kwa sababu ya fursa hii iliyojitokeza wameweza kupata huduma hii ya kupandikizwa figo hapa nchini kwa gharama nafuu kama ilivyoelezwa. Lakini sio hivyo tu, kwa kupandikizwa figo hapa, wagonjwa wetu au wananchi hawa ambao walikuwa wanahitaji huduma hiyo wamepata huduma kwa gharama nafuu, lakini pia kwa urahisi kwa sababu imepatikana hapa nchini.